Yaani msanii yote yule ambaye ataweza gharama yangu, naweza nikatoka naye Valentine Day. Yaani hapo kichwa changu kinachukua shilingi 70,000 hivi.
70,000 kichwa hicho.
Yeah. Nguo yangu ya juu inachukua kama 150,000.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV, ni entertainment reporter Blue Boy Akshua kwenye mic hapa. Kama unavyoona leo nimekusogezea moja kati ya sister mrembo, ukimwangalia chini mpaka juu amewaka. Nimeona sio ambayo tuweze kupiga naye mastori, aweze kutuambia kile ambacho uko nacho kwa ajili ya mwanafamilia wetu. Kama unavyoona kwenye harakati za kuelekea Valentine Day zimefika, kuna vitu tupige story na watoto wazuri wazuri, tujue je, kutoka na wakina nani. Hakikisha tuna subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Hatupoi hatupoi. Niite reporter wa Inti Blue Boy Akshua, behind camera niko na director. Mnaenda kupiga naye mastori sister. Sister, nakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kaa.
Nakuona dada.
Yeah.
Umewaka.
Ni kawaida yangu kushine, so.
Ni kawaida yako.
Yeah.
Inaonekana kabisa mtoto fulani hivi mrembo.
Kawaida sana.
Tuseme mama amezaa.
Yeah.
Jina lako nani kwa mara ya kwanza leo unaonekana kwenye screen zetu?
H Presence.
H Presence.
Yeah.
Hiyo kidogo kwa sisi ambao tujaenda shule kusoma Kiingereza inakuwa inatukata. H Presence.
No. Mbona unaongea vizuri tu?
Yaani H inaitwa H Presence.
Yeah.
Okay, jina halisi na nahisi hili sio la wazazi.
Naitwa Asha.
Asha.
Yeah.
Kwa nini tutoke kwenye Asha mpaka Rich, kama ni Rich Princess?
No, hilo jina ni jina langu la usanii.
Yeah.
Kwa sababu mimi ni msanii wa muziki.
Okay.
Yeah.
Yaani hapa tuseme naongea na msanii.
Yeah, unaongea na msanii.
Msanii ambaye hatujawahi kuona ngoma yako hata moja.
Sema ningeliki msanii wa tuseme bado sijawa juu kivile.
Wa chini.
So watu wengi hawajanifahamu.
Yeah. Ushawahi kuposti labda kazi?
Nani, kuna kazi yangu fulani ambayo nataka niposti. So hivi soon itakuwa mtandaoni.
Itakuwa mtandaoni.
Yeah.
Umefanya peke yako ama umefanya na mtu mwingine?
Nimefanya peke yangu.
Kazi yako peke yako.
Yeah.
Itakuwa out kwenye account gani huko YouTube?
Ah, hiyo si mambo ya kuongelea sana, so twende kwenye point.
Okay.
Yaani, yeah.
Yeah. Unasema kwamba wewe sio mambo ya kuongelea sana, tuende kwenye point.
Yeah.
Sasa point yangu kubwa mimi leo tu, kama unavyoona tunaelekea Valentine Day. Harakati za Valentine zinazidi kushine, kila watu wanazidi kupambana. So labda kwa upande wako umepanga kutokana nani?
Mimi sina kutoka naye kwa sababu nilikuwa na mpenzi tukazinguana tukaachana, so hivi niko single.
Okay.
Yeah, ila kwa sasa nilikuwa napangilia nitoke na msanii.
Okay. Unapangilia kutoka na msanii?
Yeah.
Msanii gani wewe ambaye unapangilia kutoka naye?
Yaani msanii yote yule ambaye ataweza gharama yangu, naweza nikatoka naye Valentine Day.
Yaani msanii ambaye ataweza gharama yako unatoka naye?
Yeah.
Ni kipi ambacho, tuanzie kwanza hapa, ni kipi ambacho kimekushawishi uweze kusema kwamba unataka utoke na msanii?
Sababu kubwa sana ni kwamba kiupande wangu mimi, sababu kubwa sana ni kwamba yule ambaye mimi niliachana naye nataka aone kama mimi sio level yake, yani nikiachana naye namuacha naenda na wazaidi yake.
Sio level yake. Okay. Na alikuwa ni msanii au?
No, hakuwa msanii, alikuwa tu ni mtu wa kawaida.
Yeah. Kwa nataka kumuonesha kwamba kumbe tukiachana na wewe mimi napendwa.
Napendwa tena, napendwa sana. So sifikiri labda vile kunizingua na hadi tukafika kuachana, sio kwamba tumemaliza.
Yeah. Umesema kwamba hapo msanii ambaye ataweza gharama yako ndio utaweza kutoka naye.
Yeah.
Kama gharama gani?
Yeah. Kama 300,000 hivi.
300,000.
Yeah.
Gharama hiyo.
Gharama nivae, nisuke, niweke kucha nini.
Okay.
Yeah.
Uvae, uweke kucha, kila kitu. Akiweza gharama yako 300,000 unatoka naye.
Natoka naye.
Sasa hiyo 300,000 tuigawe kwanza. Tuseme kwamba kichwa kinachukua shilingi ngapi, nguo shilingi ngapi, kiatu shilingi ngapi. Ili hata ambaye atatoa hiyo pesa aseme kwamba nitatoa hivi.
Oh.
Yeah.
Yaani hapo kichwa changu kinachukua shilingi 70,000 hivi.
70,000 kichwa hicho.
Yeah. Nguo yangu ya juu inachukua kama 100,000 kama na hamsini hivi.
150,000.
Yeah.
Tuko kwenye 200,000 kama na hiyo. Yeah.
Sema ni 300,000 ndogo.
Okay.
Yeah, suruali naweza kachukua kama 200,000, kiatu kama laki. Yeah.
Kiatu.
So mtu ambaye atazia gharama yangu anaweza katoka mimi Valentine Day.
Yeah. Lakini kigezo kikubwa wewe ni msanii.
Yeah. So nishaachana na mambo ya kudate date na wao watoto wadogo.
Ambao hawezi hata kujifafanua.
Okay.
Yeah.
Lakini hata kuna wasanii ambao ni watoto wadogo.
Sio kwamba utoto udogo, mimi nataka mtu ambaye ana brand.
Yeah.
Yeah.
Lakini yani tuseme hata msanii mwingine akiwa ana brandi au utoki naye.
Siwezi nikatoka naye kwa sababu ana brand.
Yeah. Na hapo kwenye brand ulikuwa unazingatia, ulikuwa unapendelea sana wasanii kama msanii gani na gani ambao unapendelea zaidi uweze kutoka naye?
Hapo kwenye brand nini?
Yeah.
Kwanza hapa kwetu wasanii ambao mimi naona kama wana brand sana.
Na ambao unataka utoke nao tuseme. Ambao unaweza ukapendelea kwamba hiyo gharama yako waifanye wao.
Naweza nikapendelea sana Vibrations wafanye gharama ambayo mimi nahitaji.
Vibration wote.
Hapana wote.
Yeah.
Siaga.
Siaga.
Yeah.
Yaani tuseme the first one, namba moja ambao nampenda ni Siaga. Siaga akifanya gharama achomoka na wewe.
Yeah, akifanya gharama nachomoka na mimi.
Tuachane na Siaga mwingine.
Mwingine ambaye naweza nikaangalia kwa haraka haraka ni nani? Nani?
Wapo wengi wasanii.
Tuseme tu Nyagomani.
Nyagomani.
Yeah.
Yaani tuseme Siaga na Nyagomeni. Tukiachana na huyo hakuna mwingine.
Hamna mwingine ambaye anaweza gharama yangu.
Yaani unaona kama hao ndio wana pesa za kuweza gharama yako.
Yeah, sababu hata wao pia wanaonekana, hata mwenyewe unawaona.
Okay?
Eh,
Wanavyokuwa wana shine na wanabidi watoke na mtoto mzuri kama wewe.
yeah. Of course.
Sisi nimependa sana yani tuseme kwamba msanii ambaye ataweza kuchomoka na hiyo pesa anaweza kutoka na wewe Valentine vizuri sana.
Vizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Basi neno moja kwa wasanii.
Wasanii tuseme tu neno moja. Wasanii wajiandae, watafute hela.
Okay?
Yule ambaye ataweza anakuja kutoka na mimi Valentine's Day.
Yeah. Atakayeweza kupata zaidi ya 300,000 kwa sababu gharama yako hapo ulivyopiga hesabu ni zaidi ya 300,000. Atakayepata pesa zaidi ya 300,000 anatoka na wewe.
Yeah, anatoka na mimi.
Lakini hapo unapendekeza wasanii wanaoimba tu muziki, sijui waigizaji nini.
No, waigizaji hivyo sio vitu vyangu, napenda wasanii wa muziki. Kwa sababu mimi naye pia ni msanii. Siku ambayo tutakuja kufanya kazi, tufanye kazi kubwa.
Okay.
Ili hata ikiwa ni kapo, hiyo kapu kubwa.
Yaani sema kwamba akija na pesa kuna uwezekano hata siku hiyo na muweze kuingia kwenye mahusiano rasmi.
Inaweza kawezekana.
Yeah.
Ah, inaweza kawezekana.
Okay. Basi neno moja kuelekea tarehe 14.
Mimi naisubiri sana na nasubiri huyo mtu ajitokeze kuja kunigharamia.
Okay?
Yeah.
Tarehe 14 unaisubiri sana.
Yeah, naisubiri sana.
Inaonekana sister yangu uzungu mwingi.
Kawaida sana, kawaida sana tu bro.
Okay?
Yeah.
Basi neno moja kwa sababu umesema kwamba ama tuzungumzie kidogo kuhusiana na kazi yako. So hivi ushaachia kazi ngapi tuseme?
Kusema kweli mimi bado sijaachia kazi hata moja.
Ya, lakini unapangilia kuachia.
Yeah.
Okay? Issue kubwa inakuwa ni management ama kuna kitu kingine?
Issue kubwa sana hapo ni management.
Yeah.
Yeah, ndio issue kubwa sana ambayo inanizingua.
Yeah.
Management, yani napata management mara wanazingua, mambo mengi.
Yeah.
So mi natakaga mtu ambaye yuko serious.
Yeah.
Unani promise unakuwa serious na promise yako. So usitaki kuniweka kama vile nini nini, naenda studio naingiza nyimbo. Alafu nikija kuambia vipi kuposti unakuwa unaleta mambo mengi, so fresh.
Okay. Inbox una kama kazi ngapi?
Kama kazi 3, 4 hivi.
Yeah.
Yeah.
Hizo kuna video ama ni audio tu?
Ni audio, so mpaka nipate management nzuri ndio naweza nikafanya video. So sijapata management ambayo inaweza kanisupport kufanya video.
Yeah.
Yeah.
Na hizo kazi tatu ambazo umesema kwamba zipo ndani, umefanya peke yako zote au kuna msanii mwingine hapa nyumbani kwetu umefanya naye?
No, ni peke yangu.
Yeah.
Ni peke yangu.
Okay. Ni peke yako ndio umefanya naye.
Yeah. Eh.
Lakini unaweza ukatamani siku moja ufanye kazi kama na Nyagomeni, kama Siaga, kwa sababu umesema unawakubali sana.
Yeah, nawakubali sana, yani nawakubali sana.
Okay? Basi neno moja kwa kuambia watu, kuna uwezekano hata kuna mtu anaweza akawa anataka kusupport vipaji, basi neno moja kuambia watu kwamba hapa kuna msanii.
Kweli hapa kuna msanii na nataka supporter kutoka watu wapo majuu.
Okay?
Niko naomba sana tu mnisapoti kazi yangu ya muziki. So, ndio hivyo, ni kwamba support yenu kubwa.
Basi utataka wasikie hata melodi yako kidogo, ili yule ambaye atakeza pesa yake ajue kwamba hapa muziki huu.
Oh, Mola wangu.
Yeah. Tuimbie tu kidogo.
Okay.
Yeah. So Tunasubiri sound kutoka kwa sister. Sauti iko vizuri leo.
Ah, oh, Yeah. Niimbe nyimbo gani?
Una nyimbo nyingi, imba tu nyimbo moja tu, yaani kavesi ka kwanza tu basi.
Kabisa ka kwanza.
Sauti.
Sauti yangu so kwa leo sio nzuri kivile. Kwa sababu sijafanya zoezi nini. Naweza nikaimba hata muda mwingine. Hata siku nyingine.
Sio kwa tukutafuta kwa wakati mwingine utaimba.
Yeah.
Ah, mimi nimependa sana kauli ya kusema kwamba msanii ambaye ataleta mkwanja mrefu, tuseme 400,000, 500,000, anatoka na wewe, alafu ukampendekeza Nyagomeni pamoja na Siaga. Hao wote wanaonekana wanapendwa sana.
Eh. Ah, sio mimi waga tu nawakubali na ndio ambao naona kama vile unaweza kawa na kipato cha kunigaramia.
Okay?
Yeah.
Basi neno moja kwa huyo ex wako ambaye alikuacha mtoto mzuri kama wewe.
Yaani asifikie labda mimi naweza nikalia kwa yeye kuniacha. Siwezi nikalia kweli.
Okay? Hawezi.
Na bado hajaona mambo ambayo nitafanya. Yaani akija kuona labda atakufa hata na pressure.
Hii inaonekana tarehe 14 huyo tutamzika.
Nitamzika kweli, nitamzika.
Basi poa, sasa nimependa sana kwa muda wako.
Yeah.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, ni Entertainment Reporter Blue Boy Akshua, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa na ripoti, nilikuwa na sister. Jina lake kidogo linanichanganya kwa sababu ni Kiingereza, Uingereza mwingi. Sister anaonekana ni mzungu mzungu sana. Tumeongea tu machache mengi, ameeleza kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya wasanii wetu wa nyumbani. Amesema kwamba Valentine hana wa kutoka naye, lakini anatafuta wa kutoka naye, na wa kutoka naye anataka awe ni msanii. Kwa hiyo msanii yote ambaye atakeza kiasi cha 400,000 kupandisha, kwa sababu ndio gharama yake alivyopiga, basi huyo msanii anaweza kutoka naye. Hakikisha tu subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Na kama kuna msanii yeyote yule ambaye anaona kwamba hiyo gharama anaiweza, basi atucheki. Sister yupo muda wote, tarehe 14 anachomoka na yule wa 400,000. Subscribe, like, comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Atupoi Atuboy Ben camera, niko na director M.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.